Zifuatazo ni hatua kwa hatua jinsi ya kuangalia matokeo ya Green Card Lottery. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao waliweza kufanya application ya bahati nasibu ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, yani Diversity Visa Lottery au Green Card Lottery, hizi ni hatua jinsi utakavyoweza kuangalia matokeo yako. Tukumbuke kwamba uombaji wa Green Card Lottery na uangaliaji wa matokeo yote hufanyika kupitia website moja. Website sahihi ya kuapply Green Card Lottery ndiyo website sahihi hiyo hiyo ya kuangalia matokeo ya Green Card Lottery. Matokeo ya Green Card Lottery hayatumwi kwenye email yako. Wewe una jukumu la kwenda kuangalia kupitia website www.dvprogram.state.gov. DV inasimama kama Diversity Visa na ndio program. State inasimama kama Department of State, yani Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, and .gov inasimama kama .government, maana yake ni website sahihi ya serikali ya Marekani. Ulipo apply Green Card Lottery ulipewa kitu ambacho tunachokiita ni confirmation number. Confirmation number ni kitu gani? Utakapofanya submission, kama ni mwaka ule wa DV Lottery ni 2024, iwe 2025, iwe 2026, utaambiwa ule mwaka kwamba entry imekuwa success. Kama entry imekuwa success, utapewa summary, umeapply ilikuwa tarehe ngapi, muda gani na vitu vinginevyo. Lakini kuna entrance name, yani jina lako. Jina lako litaandikwa kwa kuanza na last name, alafu koma, first name, alafu middle name. Kwa hiyo last name yako, kama mimi naitwa Makulilo, koma Ernest Boniface. Kuna watu wengine wana majina mawili, first and last, hawana middle name au wana two middle name, lakini kumbuka tu jina utaenda kuliandika hapo ni lile ambalo litakuwa kabla ya koma. Jina koma, utaweka bila koma, usiandike full name yako. Kisha kuna namba zipo 16 ambazo tunaziita ni confirmation number. Hizo hapo zinatokana na mwaka wa DV Lottery. Kama ni mwaka 2024 DV 2024 itakuwa 2024 alafu namba zinafuata. DV 2025 utaandika itakuwa na 2025 alafu kuna herufi na numbers. Hakikisha unaziandika kama zilivyo, na hasa kuwa makini kwenye herufi kama vile 1 na I, 0 na O, vitu kama vya namna ile pale. Alafu utaandika mwaka wa kuzaliwa, then utakuja kuona confirmation number yako. Sasa tukija katika utaratibu wa kuangalia, twende tukaone website sahihi, ukienda unafanyaje katika mazingira hayo. Sasa ukienda kuangalia website hiyo, ndio website dvprogram.state.gov. Sasa utakapofika hapa, unachotakiwa kukifanya, unaangalia check status. Sasa hivi utaweza kuangalia matokeo ya mwaka. Sasa hivi utaweza kuona mwaka 2024, yani, lakini wale walio apply DV 2025 matokeo yanaanza kutoka kuanzia Mei 4. Kwa hiyo utakapofika hapa utaklik check status, then ikifika hapa wanakukumbusha ili kuweza kuangalia, utaweka confirmation number, last name na year of birth kuweza kuona matokeo yako. Ndicho kitu kama cha namna hiyo hapo. Sasa hivi hatuwezi kuona matokeo ya 2025. Ukiweka 2025, yani ambao matokeo watu waliapply mwaka 2023 Oktoba, matokeo kutoka 2024 yanatoka mwezi wa 5. Ukiangalia sasa hivi matokeo hayatakuwepo. Kwa hiyo tutatumia confirmation number ya mwaka jana. Kwa hiyo hapa nikisema nikiweka hii, nikisema niweke 2025, nikisema niweke 2000 hiyo hapo itakwambia hii confirmation number sio valid kwa sababu matokeo bado hayajatoka. Matokeo yanatoka tarehe 4 mwezi wa 5, itakuwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hii ni confirmation number ya mtu. Kwa tuweke hiyo hapo. Nakupa tu mfano kwa mwaka 2024, utaweka jina la mtu, Alafu utaweka mwaka wa kuzaliwa wa mtu huyo mtu, tuseme hapa tunachukulia hizi ni official confirmation. Utapewa kuna hizi characters ambazo inabidi uchague ambazo zilizoko hapa EW9SJD. Kwa hiyo zitatokana na ukienda baadaye utazikuta tena. Kwa ukisema hapa unaona matokeo yanasema kwamba based on the information provided, the entry has not been selected for further processing. Maana yake ni kwamba wewe sio mshindi wa DV Lottery. Sasa wanakwambia you may recheck the results by clicking hapo kuja kurudia tena, lakini hata urudie mara 100 matokeo ndio yametoka, hayo ndio imetoka. Ukija kuangalia baadaye matokeo yabadiliki. Kama ungekuwa umeshinda ingesema your entry has been selected, neno not lingekuwa halipo, alafu linakupa PDF ya kuweza kudownload hapo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwa matokeo hayabadiliki, matokeo yote yatakuwa na tarehe sawa, ambayo tunasema hiyo ndio tunaita ni DV Lottery selection letter. Kwa utaweza kudownload barua ambayo itaandika saa hapo, itaandika ni Mei 4, 2024, matokeo ndio yametoka. Kwa hiyo uje kuangalia iwe ni Mei, iwe ni June, iwe ni July, iwe ni August, hakuna second selection, matokeo yote yatakuwa yametoka hapo katika mazingira kama yanavyoonekana. Kwa hiyo hapo, hizo ndio hatua za kuangalia Green Card Lottery. Lakini sasa tuangalie, tuseme kama bwana, mimi nilipoteza confirmation number yangu. Kwa ukija kuangalia hapa, utachokifanya utaandika forgot confirmation number. Sasa kwa sababu hapa bado matokeo ya mwaka 2025 hayajatoka, kutakuwa kuna mwaka 2024 tu, ila kuanzia mwezi wa 5 matokeo yakitoka hapa kutakuwa kuna mwaka 2024, kutakuwa na mwaka 2025. Kwa hapa lakini sasa hivi haiwezi kukubali, ni invalid year, lakini 2025 itakuwepo hapa. Kwa hiyo utachagua ile mwaka wa DV Lottery 2025, utaandika jina lako, jina last name. Sasa hapa kama ulikosea, mfano wewe uliandika Musa yenye herufi moja S, utaandika yenye herufi moja. Ila kama uliandika herufi mbili utaandika vile vile, andika kama ulivyoandika. Kwa hiyo huyu mtu kama ni Musa John Abdalla Sauni Abdalla labda yenye double L utaweka vile vile kama ilivyo. Andika tarehe ya kuzaliwa kama ulivyoandika siku ya kuapply. Kama ulikosea uandika vile vile ulivyoweka. Nakupa tu mfano. Utaandika na email sahihi. Ndio maana tunapenda tu mtumie email zenu sahihi. Email sahihi ya kwako. Alafu utaweka na hii namba. Ukisubmit hapa watakutumia confirmation number yako kama hizi information ziko sahihi kama ulivyofanya siku hiyo application. Kwa hiyo na kama ukishinda utapokea barua ambayo inakuwa inaonyesha hiyo ni hiyo barua ya kushinda kama namna hiyo hapo, na uweze kuanza kufanya hatua za ku process application inayofuata ni kujaza fomu ya visa na mambo mengineyo. Sasa kwa haraka haraka tu kitu kingine ni hiki hapa. Kama umepata utaendelea na hizo hatua, na hata kama umekosa maisha inabidi yaendelee. Na kuna watu wengine wanapata lakini namba yao ni kubwa, kwa lazima ujiandae na next DV Lottery. Hizi ni tarehe nimezipredict kwamba ni tarehe za DV Lottery inayokuja, ambapo ni DV 2026. Maana yake tuta apply kuanzia Oktoba 2 mwaka 2024 mpaka Jumanne ya Novemba 5 ambapo itakuwa ni siku ya uchaguzi wa Marekani mwaka 2024, ndio tarehe za matokeo ya DV ku apply Green Card Lottery. Kwa hiyo hata kama umepata apply, na hata kama umekosa uapply tena. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunataka kwamba watu muweze kujiandaa na Green Card Lottery. Lakini kuna watu wengine wanataka kupata consultation, nenda kwenye website yangu ebmscholars.com, utaweza kufanya utaratibu wa kufanya consultation. ebmscholars.com utaweza kupata, au tuandikie email ebm@ebmscholars.com na hapo utaweza kupata. Nashukuru sana na nawatakia mafanikio mema watu wote ambao mna apply Green Card Lottery na mnasubiria matokeo kwa hali na mali. Ila omba tena, hata kama ni mara yako ya 10 kuomba, omba tena Green Card Lottery, usikate tamaa.